Hali dada.
Salama tu, kwema.
Ah, mimi naitwa Mega na huyu hapa huyu ni mama yangu.
Ndio.
Tumepotelewa na mtoto mdogo wangu tangia jana, mwanetu hatumuoni. Simuoni mwanangu tangia jana mimi.
Lazima uchanganyikiwe.
Kuna mtoto ambaye mimi ni mdogo wangu anaitwa Kurusumu.
Ndio. Kurusumu.
Mama yeye alikuwa amemwambia tu achezecheze nje, lakini nashangaa huyo mtoto mpaka leo haonekani yupo wapi.
Maana huu mtaa wetu unavovuma kwa uchawi, vitu vya ajabu ajabu. Hapana, lakini sijui ya Mungu. Lakini mimi kwa ushauri wangu tusipoteze muda. Moja kwa moja ndani kwa mwenyekiti. Kule ndo mtapata suluhisho ya yote.
Sasa dada, ukituambia sisi twende kwa mwenyekiti utakuwa unatuchanganya, kwa sababu wewe mwenyewe umesema kabisa kwamba mtaa unavuma kwa mambo ya uchawi.
Ndio.
Kwa nini usituelekeze twende kwa mtaalamu?
Hapana, siwezi kuambia uende kwa mtaalamu moja kwa moja kwa sababu mwenyekiti hapa ndo mwenye kijiji chake. Kwa hiyo mkaenda huko kwa mwenyekiti ndo mtapata suluhisho ya yote matatizo yenu. Kwa hiyo nendeni tu nachokwambia, nendeni kwa mwenyekiti mkapata suluhisho ya matatizo. Lakini kwa hapa kijijini kwetu ngumu kutoka.
Basi sawa dada. Sasa basi wacha twende kwa huyo mwenyekiti.
Sawa.
Lakini
Nini tena?
Haina shida dadangu.
Sawa, tumekuelewa ndugu yangu.
Sawa. Sawa.
Mama, twende.
Ngoja sisi tuelekee kwa mwenyekiti.
Haya.
Kurusumu!
Amefichwa kwa matatizo ya wazazi, yani mtaani kwetu uchawi waziwazi. Mtoto amefichwa kwa matatizo ya wazazi, yani mtaani kwetu uchawi waziwazi mama. Oh, yani.
Samahani, nataka nikuulize.
Niulize baba.
Mimi bwana, mimi nimepotelewa na mwanangu. Kidogo dogo tu kimevaa hijabu nyeusi hapa cha kike. Kidogo tu kina miaka kama 4 hivi.
Eh bana brother, nisikilize. Kweli mimi kutoka mji huu na naelewa mazingira yote ya mji huu, lakini uso mwanao sijamuona. Na kila muda hapa mimi napita pita, unaona?
Sasa mwanangu unanisaidiaje? Mimi mwanangu tangu jana hajarudi na yule mtoto mdogo sijui anaishi vipi, anakula nini huko.
Madhari toka jana, madhari toka jana na ninavyojua huu mtaa na mimi mwenyekiti kutokae kwenye huu mji. Nenda kwa mtaalamu au nenda kwa mtaalamu. Ah, wewe washamnaniliwa, washamfanya mazingira.
Nini?
Washamfanya mazingira, washamficha kiuchawi, mazingira ya kiuchawi. Mimi sina ujua mtaa.
Sasa mwanangu
Sababu mimi nakuuliza kitu kizuri ambacho kitakusaidia wewe kumpata wewe mwanao.
Sasa sikiliza mwanangu nikwambie.
Eh.
Wewe nielekeze kwa mwenyekiti, mimi naenda kwa mwenyekiti. Na ushauri wa kunigia, lakini kule mbele kwa waganga mimi sikuelewi hata kidogo.
Sasa brother, sikiliza nikuelekeze kwa mwenyekiti unapopataka wewe. Nyumba mbili tatu zapo kivuka hizi. Kunja kulia, inayofuata ndo kwa mwenyekiti.
Sawa.
Au sio?
Sawa, wewe nenda safari yako.
Ila utanikumbuka brother.
Sawa, nikukumbuke, nitakukumbuka.
Utanikumbuka brother.
Sawa.
Wewe ndugu yangu bwana.
Oh, oh, oh. Mama ZINDIKO ilo, ZINDIKO ilo, ZINDIKO ilo, ZINDIKO ilo. Mama ZINDIKO ilo, ZINDIKO ilo, ZINDIKO ilo, ZINDIKO ilo. Dada ZINDIKO.
Asante. Asante sana.
Salama vipi?
Kwema.
Kwema. Habari za nzuri, vipi hali?
Shikamoo mama.
Ah, baba kwema.
Hivi samahani. Kiongozi tumemkuta?
Eh, yupo.
Tunaomba tuitie, tuna shida naye.
Mume wangu. Mume wangu.
Hello.
Kuna wageni.
Anakuja.
Asante. Habari. Sasa hizi.
Ah, salama.
Mheshimiwa bwana, sasa tumekuwa tuna maongezi na wewe.
Ndio.
Tuna shida.
Basi mke wangu, hebu leta mkeka tukakae pale tuongee nao.
Be. Ah, sawa.
Bwana mguu kama unavyotuona hapo, tumekuja hapa na familia yangu, nimekuja nayo. Tangu jana sisi hatujakula. Mtoto wetu haonekaniki mdogo. Kurusumu tangu jana alikuwa anacheza cheza tu pale nje na wenziwe. Inafika hadi jioni hajarudi, tunaulizana, tumemtafuta kila sehemu hatujamuona mpaka hivi leo. Ndio tukaamua tuje kwako mheshimiwa, tusaidie mtoto wetu mdogo, mdogo kabisa, mpaka saizi hatujui yupo wapi.
Mazingira gani?
Yaani mwenyekiti, hapa nikwambie. Yaani jana tumeamka asubuhi. Tulipoamka nifanya usafi mazingira, ikampa mtoto wangu chai amekunywa, mwanangu akaenda kucheza na wenzie. Baada ya kwenda kucheza na wenzie mpaka chakula cha mchana kinaiva, namtafuta mwanangu simuoni. Nimehangaika mwanangu simuoni, nauliza rafiki zake sipati jibu lolote. Mpaka inafika jioni mwanangu simuoni, mpaka tunafika usiku simuoni mwanangu. Mwenyekiti, sielewi
Taratibu taratibu. Kwa namna mlivyonihadisia, ili tukio limekuwa na utatanishi sana. Sasa nitakachokifanya hapa, na namna ninavyoishi na wanakijiji wangu hapa, kuna kijiji cha pili hapo, nitaenda kwa wataalamu kulishughulikia hili jambo. Sawa bwana mkubwa?
Ngoja kwanza. Unaniambia wataalamu, wataalamu wa nini? Mtoto wangu amepotea, kuna unaniambia wataalamu, wataalamu wanafanya nini?
Yaani kwa hili swala la wataalamu, wewe niachie mimi. Shida si mtoto apatikane mheshimiwa.
Ndio, mtoto wangu tangu jana hajarudi, afu mdogo yule anaishi vipi sasa?
Basi usijali. Namna ninavyoishi na wanakijiji wangu, na ndio maana nikakwambia swala hili. Samahani, wewe nani kwake mtoto?
Mimi hapa yule mtoto ni yule mdogo wangu, kwa sababu hawa ni wazazi wangu. Na sisi lengo la kuja hapa mwenyekiti, tunahitaji sana msaada wako, kwa sababu yule mdogo wangu mimi namjua hana michezo mibaya, kwa sababu yule bado ni mtoto.
Basi haina shida mwanangu, haina shida mheshimiwa. Mama,
mwenyekiti, mimi naomba nisaidie mwenyekiti. Nisaidie nimpate mwanangu. Wewe inaniuma mwenyekiti.
mimi naomba mniachie hili jambo. Kwa namna ninavyojua kijiji changu, mimi nitajua jinsi ya kwenda nao na nitalishughulikia, litakwisha. Naomba mkapumzike. Sawa? Nyie nendeni nyumbani. Sawa, nendeni nyumbani, mshalifikisha kwangu. Sawa? Mimi nitafanya kila linalowezekana. Mimi hili jambo litakwisha. Kila linalowezekana hili jambo litakwisha.
Sawa.
Sawa?
Sasa tunakuachia wewe.
Hamna shida. Hamna shida, mimi nitapambana. Mimi najua namna ninavyoishi na watu wangu. Ndio maana nikakwambia nendeni mkatulie, ninakwenda kulishughulikia, litakwisha.
Mega mwanangu. Tuondokeni, kama unasikia mheshimiwa anasema atasaidia, ngoja tuondokeni tujue tunafanya nini.
Sawa? Sawa. Mama, punguza pressure. Sawa?
Oh, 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 mama ZINDIKO hilo, ZINDIKO hilo, ZINDIKO hilo, ZINDIKO hilo, dada ZINDIKO hilo, ZINDIKO hilo, ZINDIKO hilo, ZINDIKO hilo. Toto amefichwa kwa matatizo ya wazazi, yani mtaani kwetu uchawi waziwazi. Toto amefichwa kwa matatizo ya wazazi, yani mtaani kwetu uchawi waziwazi mama. Oh, yani. Oh. Mtoto wa mama yule amewekwa msukule, kisa ugomvi wa wazazi, naye ametupwa kule. Wazazi wanalia kupotea kwa mtoto, huzuni familia, simanzi na majuto.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Naona kumekucha.
Kumekucha mume wangu. Mbona sasa hivi asubuhi mapema unaenda wapi?
Si ule ugeni wa jana uliopokea pale, nimekwambia ndo natoka kwenda kushughulikia jambo lao.
Ah.
Hapo kijiji cha pili, ili baada ya muda nirudi.
Sawa, usichelewe mume wangu.
Au sio?
Unaenda mapema urudi mapema.
Hamna shida.
Haya. Safari njema.
Haya.
Haya.